Naam, karibu tena mtazamaji. Wadau mbalimbali hapa jijini Nairobi wametoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili ambayo imetumika kwa muda mrefu hapa nchini Kenya, wakionya kwamba maendeleo yake yanadhoofishwa na ongezeko la matumizi ya Sheng. Mjadala huo ulifanyika Jumamosi katika kituo cha elimu cha Moi ambapo wawakilishi kutoka shule 19 za kaunti mbalimbali walishiriki katika kongamano lililolenga maendeleo na changamoto za Kiswahili. Washiriki walisisitiza haja ya kuanzishwa kwa chombo maalum cha kusimamia na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Kwamba tunaimarisha mnara wa Kiswahili Kenya.
Pia walisisitiza kwamba vyombo vya habari nchini kuongeza vipindi vya Kiswahili.
Kwa hiyo basi tunaleta wanafunzi kuboresha matokeo ya Kiswahili. Jambo la pili, tunataka mtazamo chanya, positive attitude ya wanafunzi. Watoto wengi hawapendi Kiswahili, lakini wakitangamana wanafunzi wengine kutoka shule mbalimbali, basi wanafunzi hawa wanakuwa na kujiamini na kujitathmini, kuona ya kwamba kumbe vile walimu wanavyotueleza ni hivyo ndipo.
We've hosted this Kongamano for the past 6 years, and today we are hosting more than 19 schools at MEC, and we are very happy. We've seen many schools participate together with their teachers, and they are doing various activities in Kiswahili.
Tumekuja kutukuza Kiswahili, tumekuja kukuza Kiswahili, tumekuja kushajiisha wapenzi wa Kiswahili wapende Kiswahili zaidi. Kiswahili kinatulea na kinapotulea lazima tukubali kuleleka, na vijana wetu wanakitaka Kiswahili, wanapenda Kiswahili, lakini wasipoelekezwa vizuri watafikiri kwamba Kiswahili si lolote, si chochote.
Kuondoa mtazamo hasi katika somo la Kiswahili na husaidia wanafunzi kujua Kiswahili na kuzungumza Kiswahili na kuwa na ujasiri wanapozungumza Kiswahili.